Didas, ni mwanafunzi lakini pia nafanya biashara na Forever Living Product. Nikienda direct kwenye swali ambalo ameniuliza kiongozi, kwenye numbers kusema kweli, okay.
Mike, pandisha juu.
Kwenye numbers kusema kweli huwa inategemeana, lakini najitahidi sana kwa siku nisi prospect chini ya watu 80. Kwa hiyo inategemeana. Sometimes naweza nika prospect let's say Instagram labda watu 30, kwa sababu Instagram nao kunakuwa kuna limitation ukiprospect watu ambao hujawafollow. Kwa hiyo ku avoid ile kuwa blocked, nakuwa na prospect watu wachache wachache, lakini Facebook ndio unakuta at least una range kidogo ya kuweza kuwa prospect watu wengi. Kwa hiyo unaweza ukajiwekea target maybe let's say ukawa una prospect kwa interval ya muda fulani. Kwa mimi ninavyofanya naweza nikiamka asubuhi nika prospect watu 25 mpaka 30, then usiku kabla ya kulala nikamalizia 25 mpaka 30. Hiyo ni Facebook. Na Instagram anytime tu ambao nitakaa nitajiona kama sina cha kufanya kuliko nikae nifanye vitu vingine ambavyo sio productive, nahamishia tu kupumzikia kwenye kuprospect Instagram. Kwa hiyo mostly sishuki 80. Kwa hiyo kama ikizidi, yes na yazidi, lakini si count, lakini mimi nahakikisha nakuwa na range kubwa. Na ninapokuwa na prospect huwa situmi zile, kuna different ways za ku prospect na kila mtu anafanya ile ambayo inakuwa ni rahisi kwake, si ndio? Na the way mimi nafanya, mimi huwa na prospect watu wengi kwa nia ya kuweza kuconnect nao tu, tuwe marafiki, ili kila mtu awe open kushare ambacho anafanya. Mwisho wa siku naye atakuwa interest kujua mimi nafanya nini. Then akishakuwa interest kutaka kujua mimi nafanya nini, then nitamwambia. Sometimes mwingine anakuwa hayuko open kukuuliza kwa sababu wengi tu wanakuwa na mawazo yao, lakini wewe ambaye unafanya hivyo ndio inabidi uweze kujua jinsi gani una connect na huyo mtu. Sometimes anaweza asiniulize, then mimi nikaanzisha hiyo conversation.
Conversation.
So it depends na mtu ambavyo nitakuwa nimeongea naye. Lakini numbers ni nakuwa najitahidi sana nisishuke 80 every single day on social media, either ni Instagram au Facebook.
Okay. So naomba tuelezee mfano wa jinsi unavyo prospect. Sasa sijui kama inaonekana vizuri hapa.
Yeah.
Okay, maybe this side.
It's better.
Okay. So message yangu, message hizo 80 ambazo natuma ni zile pale za kwanza. Let's say labda kwa mfano pale kuna hello Edisa, good evening. Kwa kama ni jioni nitatuma hizo hello good evening labda let's say 30 au let's say 25 au let's say idadi hiyo ambayo nitaweka kwa watu ambao nitakuwa nimechagua kwa prospect. Na huwa siwajibu nikastop ku prospect nikaanza kujibu, hapana. Huwa nina make sure nimemaliza ku prospect, then sasa kama ni kujibu ni wakati mwingine ambao nitakuwa nimeplan kufanya nini, ku reply.
Mpaka umalize.
Then let's say nitoe mfano wa Edisa. Edisa huyu tayari ameshaanza business na yes, ni one among the people ambao wanajituma sana kufanya biashara. I think tutapata nafasi ya kumuona. So yeye alireply, ilikuwa Mei 12, 2019. Akani reply the same hello. Nikamwambia how are you? I'm grateful to connect with you here. This is Amadeus Didas from Dar es Salaam. And you? Just simply. Kuna wakati unapokuwa na reply wengine huwa hawajibu. Hata hizo tu hello good evening au hello good morning au hello good afternoon, wengine hawajibu. Yaani kujibu au kutokujibu, yani it's out of your control.
Yeah.
Yaani wewe part yako ni kuanzisha tu iko kitu.
Yeah.
Ambao watakaokuwa wanajibu ndo wanakupa wewe nafasi ya kuweza kuendelea. Unachoangalia wewe ni una focus tu na zile target ambazo umeziweka ili kuhakikisha umezihit na kwenda mbele. So yeye alireply. Alivyo reply akasema yes I'm good, grateful to, I'm Edisa in Morogoro now. Nikamwambia okay, Morogoro. Nice to meet you here. How's life in Morogoro? What are you dealing with? So aim yangu mimi ni kama hivyo tumesha connect na yes kuna ile kuconnect kirafiki basi ukapoteza hata ile idea kwamba nataka ni introduce hiyo kitu. Hapana. It has to be kwamba kuna sehemu yako umefika, lazima uanzishe mambo mengine.
Lengo fulani
Kwa hiyo mimi lengo langu sio, yani sio to create ile rapport kubwa ya kirafiki. Mimi lengo langu tu yes to connect, nifahamu mimi ni nani, naishi wapi, then nijue maisha yanaendeleaje na nijue anajishughulisha nini, ili niweze kupata starting point ya kuweza kumintroduce kitu ambacho mimi nataka kufanya, au pia niweze kusikiliza anachokifanya, maybe naweza nikajifunza pia kutoka kwake.
anafanya kazi gani?
Lakini aim ni niweze kupata angle ya kuweza kumintroduce kitu ambacho mimi nakifanyia kazi. Unajishughulisha na nini? Akasema thank you Morogoro is my third home, all that nice, what you dealing with. Then nikamuuliza what are you dealing with. Naona pale alinijibu third home, lakini akasahau kumalizia anachojishughulisha.
Business
Akasema business lady, I'm now doing online business selling original watches with 1 year warranty. Nikamwambia wow, hongera sana.
Najua
Good one.
Eh.
Hongera sana. Nikamuuliza for how long tangu umeanza kufanya? Akasema miezi 3 sasa. Okay, that's nice, hongera sana. And unafanya hiyo biashara tu au tu and inakusaidia kuendesha kila kitu? Thank you. Hapana, kuna kazi nyingine nafanya.
Hapana.
Tena akanitumia picha za saa ambazo anauza.
Na nataka kuuza.
Hapana, sikununua. Okay. Yeah, akanitumia picha za saa, zilikuwa ni nzuri, lakini mi saa yani sijapenda bado, sijawazaga kuvaa saa. Okay, akasema asante sana.
Simu inatosha.
Then unafanya shughuli gani nyingine? Akasema kuna ofisi nasimamia. Nikamwambia hongera sana. So hapo, yeah, hapo sana nikaona okay, kama mtu anafanya hii biashara na mimi pia nina, kwa sababu pia bado sikuona kama ana interest ya kutaka kujua mimi nafanya nini.
Kaanza.
Then mimi ikabidi sasa nianze. Na message ambayo mimi naitumia kwenye kuanza nayo ni hii hapa.
Yeah.
Nikamwambia hongera sana, and what if ukapata nafasi ya kujifunza kuhusiana na biashara ambayo inahitaji mtaji mdogo and ukaifanya kwa muda wako wa ziada bila ya kukudistract kwenye shughuli zako nyingine, and ikakusaidia kutengeneza kipato chako cha ziada kuanzia 300,000 mpaka 800,000. Utakuwa tayari kuisikiliza ili uweze kufahamu zaidi?
Yeah. Mm.
Then akasema nitakuwa tayari kusikiliza kwanza.
Mm.
Nikamwambia nitumie namba yako hapa, then nitakupigia for more information.
Yeah.
Akanitumia namba yake pale, then nikamwambia we give you a brief call for a talk. Then akanitumia namba yake. For that time alikuwa busy, anafanya vitu vyake na nini. Ilipita almost kama miezi 3 kama 4, lakini still kwa kuwa nilikuwa na namba yake na niliwahi kumpigia akaniambia niko busy nitakutafuta, mimi nikawa tunaendelea kuwasiliana naye hivyo. Sometimes nakumbuka kuna siku ananiambia nimekuona makumbusho, hivyo. Kuna time mpaka nikakata tamaa ya kumtafuta, lakini still nilikuwa naona tu status hivyo, nita comment na nini hivyo. Lakini mpaka ikafikia time nakumbuka kulikuwa kuna event ya The Rise of Millennial ile Hayati, nilimwalika that day na akaweza kufika, na ile siku nahisi ndio iliyombadilisha kila kitu, na akaamua kuanza biashara, though hakuwa na mtaji kwa sababu pia alikuwa anapitia kipindi ambacho ni kigumu sana, lakini nia yake ndio iliyompa nguvu kuanza business.
Mm.
Na always mtu kama akiwa na nia, kama ni kiongozi, unajitahidi kumpush kuhakikisha huyu mtu kweli anatimiza nia yake. Na so far so good, akaanza business ndio kwa mitandao ya kijamii kupromote and everything, na kwa jinsi ambavyo anajituma, anavyojifunza, Mungu amemjalia last month kafanya 4cc. So I think ni, yeah. So I think
Edisa yuko hapa ndani jamani?
yuko pale nyuma.
Edisa yuko pale nyuma. Edisa, naomba usimame tupigie. Eh? Aya, fundi anasema uje hapa mbele tukuone vizuri. Njoo mbele. 4cc achiever huyo, au sio? Ametoka kwenye kuuza saa original. Okay. So thank you so much. Na so as we can see, process siku zote lazima ifuatwe, si ndio? Amedeus alianza kumcontact, akapata namba, akamfanyia invitation. Alivyofanya invitation, akamintroduce kwenye biashara, then akaja kumwalika kwenye event, process ambayo alikuwa anaongelea Madeja. After that, then definitely mtu kaanza biashara, and you never know. Edisa amefanya 4cc last month, lakini what if mwezi huu hapa akafanya 5cc, 10cc, akaenda supervisor and maybe she's the next manager. Okay? So makofi kwake akiwa anaenda kukaa pale. So I know it's possible, mtu yote anaweza kufanya hivi. Sawa sawa. So mimi naomba ni shukuru panel yangu. Hii mic inanitetemesha eh. Okay, nishukuru panel, naomba tupigeni makofi tena kwa mara ya mwisho.